Yes, mpenzi na mtazamaji wa YOSH TV, ni wakati mzuri kabisa niko mbele yako nikuletee ujumbe maalum kabisa wa neno la Mungu. YOSH TV ni TV mahususi kabisa ambayo inakusudia kukuletea jumbe mbalimbali zinaweza kukufungua, kukujenga, kukuimarisha imani kwa mtazamo wa kumwelewa Mungu kwa ukamilifu wake. Kama ambavyo Ayubu 22:21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kiwango kisicho cha kawaida cha kumwelewa Mungu ili kuachiliwa mema yako. Sasa YOSH TV iko mahususi kabisa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo kama utatoa muda wako kukaa kusikiliza na kuiangalia, naamini kabisa kiwango chako cha imani kitabadilika na mtazamo wako kumwelewa Mungu utakuwa mpana, kwa sababu umepokea ile neema ya uelewa mkubwa juu ya Mungu. Ikumbuke Biblia imekwisha kusema katika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa unapoyapata yale ya kimungu, unaipata neema ya kumjua Mungu vizuri, na hata utafika hatua ya kutoingia kwenye ubabaishaji ambao unaendelea katika ulimwengu ulioharibika, kwa maana ya imani potofu ambazo zinaharibu imani nyingi za watu kwa sababu ya kutomjua Mungu. Ukiona kiwango kizuri cha kumjua Mungu, hakuna anayeweza kudanganya, kwa sababu ufahamu wako utakuwa umeimarika na umemwelewa Mungu katika viwango vinavyostahiki. Sasa hili ndio kusudi kuu la YOSH TV. Tunahitaji kuona watu wanafika kwenye kiwango kisicho cha kawaida cha kumwelewa Mungu na hatimaye watembee katika Mungu na kufikia kwenye kusudi la kuumbwa kwao. Kumbuka, kila mwanadamu chini ya jua ameumbwa kwa kusudi kuu la Mungu, na Mungu anatamani kuona unalifikia kusudi lako. Huwezi kulifikia kama haujamuelewa. Unapomwelewa Mungu ndio unapata neema ya kutimiza hasa kusudi la uwepo wako. Usizani upo kwa sababu nataka kuwepo, upo kwa sababu kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako na Mungu anataka alitimize. Sasa ili ulitimize kwa ukamilifu, unahitaji kuwa na ufahamu wa kimungu, na ukiwa na ufahamu huo utalitimiza kusudi lako, na hatimaye Mungu itafika wakati wa miisho yako, kama Daudi alipomaliza kulitimiza shauri lake mbele ambalo Mungu alikuwa amekabidhi kwenye maisha yake, alilala na babaze. Nawe pia utakapomaliza kulitimiza kusudi la baba yako, kuna wakati utafika mwisho. Kwa hiyo nikutie moyo, kaa kwenye kipindi kizuri, tukupe maneno ya uzima yatakayojenga na kuimarisha imani yako, na hatimaye kuwa mtu mwenye ufahamu mkubwa wa kumwelewa Mungu, na hatimaye Mungu afurahie maisha yako, na mwisho wa siku aseme, heri mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika madogo, ingia katika raha yangu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Amen and amen.